Karibu kwenye taarifa zetu. Takriban watu 100 wameuawa katika mapigano ya kijamii yaliyofanyika katika eneo la Nadome kwenye mpaka wa Baringo na Turkana. Ni mauaji ambayo yalianza siku ya Jumatatu na hivyo basi kuacha idadi isiyojulikana wakiuguza majeraha makali. Tofauti na taarifa za kutatanisha za hapo awali, shirika la Msalaba Mwekundu limesema kwamba ni watu 54 pekee waliouawa, huku waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery akipasua mbarika kwa kusema kwamba wanasiasa wote waliohusika watakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Taarifa ifuatayo basi inatoa tathmini ya kina kuhusiana na uhasama huu wa muda mrefu.
Hofu inaendelea kutanda Turkana Mashariki baada ya mamia wavamizi wanaoshukiwa kuwa Waturkana kushambulia kijiji cha Nadome na kuwaua wafugaji kadhaa kabla ya kutoweka na idadi isiyojulikana ya mifugo. Shirika la Msalaba Mwekundu tayari limethibitisha kuuawa kwa watu 54, 45 wakiwa ni wanaume, wanawake watano na watoto wanne.
Mama moja aliuliwa na watoto wake wote kwa nyumba, watoto wanne na yeye kawa watano. Na mama moja akiwa na watoto wawili pia aliuliwa, watoto wawili na yeye.
Kulingana na maafisa wa usalama walio katika maeneo hayo, wavamizi hao walivamia manyata 10 kabla ya kuelekea katika maeneo ya Silale na Naudo na kuishia katika bonde la mauti, bonde la Suguta. Jamii ya Waturkana na Wapokot wamekuwa wakiishi kwa uhasama tangu jadi kutokana na siasa chafu zinazopigwa na viongozi kutoka pande zote mbili husika.
The government has today decided to commence with immediate effect operation in the affected areas to arrest the culprit and disarm all the communities in these areas.
Serikali pia kuna laxity kwa sababu kitu kifanyika kama Garissa wanakimbia kwa haraka, lakini mahali pengine they neglect. Hiyo ndio inafanya sangine wananchi kuchukua sheria mkononi mwao na kufanya mambo isiyo ya kawaida. Maendeleo katika sehemu ile ni duni kabisa, bado ni low. Watoto bado wango literacy ni karibu 90%. So what do you expect out of illiterate people?
Licha ya kuwepo kwa kambi ya GSU kwa Kapedo, serikali kwa mujibu wa wenyeji ilionekana kuzembea kuwafikia majangili hao kabla ya mauaji zaidi, wakitumia helikopta mbili kushika doria.
Hakuna mtu anaweza kuwa mkaidi kama hajachokoswa. Kwa hivyo ile uchokozi tunapata kutoka wajirani inafunikwa na ni kama serikali wamekopore na kusema Wapokot ni wabaya. Tumeshambuliwa mara mingi. Kapedo siku ile mtoto alikatwa kichwa, alafu mtu na post ya kuwa it's my cat supper, which was very painful.
Hii vita imekuwa ni ya kuchinja watu, si vita ya wanyama. Vile watu walikuwa mbeleni waking'ang'ana kwa sababu ya ng'ombe. Imekuwa ni mambo ya kuchinja watoto na wamama.
Duru zaidi zinatuarifu kuwa tayari kuna njama ya ulipizaji kisasi baina ya jamii hizo mbili husika, huku kaunti za Turkana, Samburu, Baringo na Marsabit zikiendelea kuwaka moto kila kukicha. Baadhi ya manusura tayari wamefikishwa katika zahanati ndogo ya Chemolingot, huku wengine wakisafirishwa hadi Nakuru na wengine 11 katika hospitali kuu ya Kenyatta. Kwa sasa maeneo ya athirika yamesalia mahame, huku kukiwa na hofu ya mashambulizi zaidi. Mohamed Ali, KTN Leo.
Na kwingineko, huku zaidi ya watu 100 wakidaiwa kuuawa katika vita vya hivi punde kati ya jamii ya Turkana na ile ya Pokot, kuna wale ambao wamekuwa wakiendeleza juhudi za kuleta amani katika jamii hizi zinazozozana. Francis Mtalaki alipata fursa ya kuongea na viongozi wa kanisa Katoliki la Turkana ambao walijenga eneo maalum la ibada ambapo kila mwaka jamii hizo hukutana. Francis Mtalaki basi na maelezo hayo zaidi.
Mapigano na uhasama unaoendelea kati ya jamii za Turkana na Pokot, ambapo zaidi ya watu 100 wanaohofia kuuawa, ni hali ambayo inalinganishwa na kidonda kisichopona licha ya kupokea tiba, huku wanaoendeleza juhudi za kuleta amani na maridhiano wakisema ripoti zinazotolewa kwa Wakenya kuhusu uhasama huu ni sawa na tone la maji kwenye bahari.
Every day we have people killed down there in Kainuk, Over there in Kapedo yesterday evening.
Wenyeji wanasema mapigano na mauaji yanayoshuhudiwa kila kukicha si jambo geni, asili ikiwa ni uhaba wa rasilimali, hususan maeneo yaliyotengewa malisho kwa mifugo na maji, pamoja na wizi wa mifugo unaotumiwa kama mbinu ya kulipiza kisasi. Ndiposa kanisa Katoliki la Turkana liliamua kujenga mzimu huu ulioko Lodwar, kaunti ya Turkana.
Many people come there and go up and sit, some pray, some look out, some have something to eat.
Nipo katika kilele cha kaunti ya Turkana, mahala ambapo panapoitambua kaunti hii na vile vile kwa jamii wa Wakristo kutoka dhehebu la Katoliki. Mahala hapa ndipo chimbuko la harakati za kutafuta amani.
Every December we meet here and people come from Uganda, from South Sudan, from Ethiopia.
Vikao hufanyika katika vitongoji kujaribu kuwarai wakazi kusitisha mapigano, lakini changamoto tele zimekuwepo.
Venye watu sasa wanaenda kuvamia jamii fulani, lakini wakipata mifugo sio kwamba wanaweka, wanaenda kulipa mahari, la sivyo wanaenda kuuza.
At the moment, you go to Lokori in eastern Turkana, and for 100 kilometers you go between there and Kapedo. You will see no human being, you will see no domestic animal. You may see a few squirrels, you may see a few gazelle, because the gazelle have no enemy.
Wanasiasa pia wamelaumiwa kwa kulemaza juhudi hizi.
Sort of insight in a way, not publicly, but in a way, the community members to now attack the other community.
Ili kufanikisha juhudi hizi, wito wao kwa serikali ni kuwa
I would deploy a big number of people, soldiers especially, along the borders and especially in the Kenya area, go into Pokot, West, East, Turkana and mop up the guns that are there.
sio mara ya kwanza kwa serikali kuahidi kuwa itajizatiti kuleta amani hasa mipakani, lakini wanaotangamana na jamii hizi wanahisi serikali imechelewa kufanya hivyo. Serikali kupitia waziri wa usalama Joseph Nkaissery ilitangaza kuwa ipo mbioni kuandaa mswada utakaofanikisha suala hili. Francis Mtalaki, KTN Leo, kutoka kaunti ya Turkana.
Na mkiwa tungalipo kwenye masala yanayofungamana na ukosefu wa usalama na uhalifu kwa ujumla, ni kwamba visa vya uhalifu vinazidi kuongezeka hasa katika kaunti ya Bungoma. Kisa cha hivi punde ni pale genge moja la majambazi lilipovamia vijiji viwili katika usiku wa kuamkia leo, na hivyo basi kumuua mtu mmoja na vile vile kuwajeruhi watu zaidi ya watano ambao kwa sasa wanapokea matibabu katika hospitali. Robert Wanyonyi na maelezo zaidi.
Katika shambulizi hilo, genge lilokisiwa kuwa la zaidi ya watu 6 na ambalo lilivalia sare rasmi za polisi lilivamia vijiji viwili katika eneo la Mayanja na kumuua mfanyibiashara mmoja, huku likiwajeruhi vibaya watu wengine watatu.
Wakanifunga mikono nyuma, wakanilalisha kifutifuti, kichwa ikaangalia chini, acha wanichekanyake.
Waliojeruhiwa wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma kwa matibabu zaidi. Wengi wa waathiriwa walielezea kuibiwa pesa na vifaa vingine vya nyumbani.
Kaanza kupika mzee wakiitisha pesa, na pesa zenye tulikuwa nazo ilikuwa shilingi 33,000 tukawapatia.
Baada ya kutekeleza wizi, kuua na hata kuwajeruhi wakazi, genge hilo pia liliwanajisi waathiriwa wengine wawili ambao wamelazwa katika hospitali ya Bungoma kutokana na unyama huo.
Fikia msichana wangu mtoko ambaye anasoma Kimikumi Girls, ako form 3, wakamtoa nje, wakanitoa pia mimi, wakanisukuma hapo nje, kasema mzee, angalia vile tunafanya. Wakaanza kurepu mtoto wangu.
Kutokana na shambulizi hilo na ambalo ni la tatu katika eneo hilo kwa muda wa miezi mitatu, wananchi wameelezea hofu ya usalama wao.
Sisi tunataka GSU Bungoma, hatutaki APs.
Aidha, viongozi kutoka katika eneo hili wamelalamikia kuzorota kwa hali ya usalama katika maeneo kadhaa, huku wakiitaka serikali kutafuta suluhu ya haraka kwa tatizo hilo.
Lazima nitahakikisha wameletwa hapa na wako na gari ya kufanya patrol. Sawa sawa. Lakini kitu sitaki kusikia ni kwamba wamekuja na kwenda kutafuta buza.
Kinaya kikuu ni kwamba kila mara kunapotokea mashambulizi ya aina hii, idara husika hutoa hakikisho la usalama, licha ya kwamba visa kama hivi huwa vinajirudia.
Tutahakikisha kutoka leo siku 3 itakayokuja tutakuwa tumeweka askari Mayanja.
Licha ya hakikisho la serikali kwamba itaimarisha hali ya usalama katika maeneo yote, ni visa ambavyo vimezidi kuongezeka katika maeneo kadha katika kaunti ya Bungoma, huku wananchi pamoja na viongozi kutoka katika eneo hili wakitoa wito kwa serikali kutafuta suluhu la haraka. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Mzee Almea Aseva anatambulika kwa kuwa na umri mkubwa zaidi yeye katika jamii ya za kurandaranda mtaani au ukipenda chokora. Victor Gale alikutana naye akiwa mjini Kisumu na kutuandalia taarifa ifuatayo kumhusu.
Ni makazi ambayo kwa kutizama tu utadhania watoto wa kurandaranda mitaani.
Sasa mimi siwezi kupata mchele. Hapana kunifuata pale, mimi iko na watu. Wewe kwenda unasema mimi siwezi kusaidia kitu. Hapana, fuata mimi. Kwenda kwa mtoka, kwenda kwa babu.
Lakini kutana na mwenye makazi haya, Almea Asava kwa jina la utani Mnyaa. Yeye pia ni chokora, lakini chokora aliyekomaa. Mnyaa ni mzaliwa wa eneo la Gamboge, kaunti ya Vihiga. Alifika hapa akiwa na umri wa miaka 20 kutafuta riziki kutokana na hali ya upweke.
Kitu iko kwa dunia hii ni usalama. Hakuna nyumbani. Dunia iliharibika, hakuna nyumbani. Kitu iko na usalama.
Mzee tumeanza kuishi naye hapa kitambo, sasa tumeshakaa naye miaka mingi.
Mnyaa anadaiwa kuwa na zaidi ya miaka 75 na anasemekana kuwa chokora mzee zaidi nchini, ndiposa hapa jijini Kisumu wenzake wanamtambua kama mwenyekiti wa machokora.
Sasa mkati yenyewe hii kitu kinashinda mimi. Unajua mimi nilikuwa mtoto nakula mikati. Mikati ilikuja shinda mimi.
Ni kutokana na ukongwe na kupoteza uwezo wa kuona ambapo Mnyaa huwategemea wenzake kwa lishe. Kwao Mnyaa sio chokora tu, bali pia kama mshauri wao mkuu.
Alikuwa anaenda kuuza vitu zake na anarudi anapata chake cha kila siku. Hakuwa anaomba mpaka sasa siku hizi amekuwa mnyonge hapa. Akipiga chupa yake hapa anataka maji, akilia ugali moto, ugali moto. Sasa hizi anataka chakula, tunamletea mpaka mkate tunamletea hapa. Alalangi njaa hapa, lakini kuna saa zingine tunakosa, inabidi tu alale njaa.
Kwa mujibu wa takwimu za kaunti ya Kisumu, zaidi ya watu 70 wanaishi katika jaa hili la takataka. Kuna mipango ya kuhamisha jaa hili na kulipeleka katika eneo la Kibigori, kilomita 35 kutoka Kisumu, na huenda Mnyaa na wenzake wakasalia bila makao. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, basi tutakaporudi tutakuwa na taarifa nyinginezo, lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mzimu. Mzimu ni eneo la kufanyia tambiko au maombi ya kitamaduni. Mfano katika sentensi: wenyeji wa kaunti ya Turkana hukutana katika mzimu ulioko eneo la Lodwar kujadili mbinu za kuleta amani baina ya jamii za Turkana.
Naam, karibu tena. Hatuna uwezo wa kufuatilia kwa kina kila kinachoendelea katika viwanda mbalimbali vya humu nchini. Hii ndio kauli ya Geoffrey Wahungu ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kitaifa yanayosimamia mazingira NEMA, baada ya kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu mazingira hii leo. Wahungu alitakiwa kueleza kamati hiyo wajibu wao kuhusiana na uchafuzi wa mazingira uliotekelezwa na kiwanda cha kutengeneza madini ya lead katika kitongoji cha Owino Uhuru huko mjini Mombasa. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Maafisa wa NEMA walikuwa na muda mgumu kuelezea ni kwa nini waliruhusu kampuni ya Metal Refinery kuendeleza shughuli ya uyeyushaji wa vyuma aina ya lead na hatimaye kusababisha maafa.
We do not have details about where they were getting this lead and whatever to smelt. But we have details that they were actually trying to move away from smelting or actually break our license condition, which says smelt, to actually recycle battery. So we cannot say that the smelting That they were doing is the one which is responsible for this problem. We have no evidence to prove that.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Amina Abdalla aliitaka NEMA kuwasilisha ripoti ya athari kwa mazingira, kimombo EIA, kabla ya kutoa leseni ambayo NEMA ilidinda kuitoa na kudai maafisa husika kama wale wa afya waliwapa ruhusa ya kutoa leseni,
We actually did an intervention. And then that is the time I'm saying that, and you have noted that public health actually went and gave us a clean bill of health.
huku wakidai kutokuwa na uwezo wa kujisimamia, swala linaloibua mdahalo wa maafisa wa NEMA kudhibitiwa na wenye makampuni ili kutoa leseni bila kuzingatia madhara yatakayojiri baadaye.
We cannot afford to have, like inspections every night. We just don't have enough capacity to do that.
We need to look at it, how to address that matter, because we've realized that it is a legislative loophole.
Wanadai sheria iliyotungwa mwaka 1999 maarufu EMCA ili kila anayeweka kiwanda alipe kiasi fulani cha fedha ya fidia kabla ya kuanza shughuli zake haijaanza kutekelezwa miaka 16 baadaye, huku shilingi milioni 18 wafazo kupata kutoka kwa serikali zikisalia madaftarini tu.
The environment has been damaged. What recourse do we have? We have a fund under the EMCA, which is put under the National Environment Management Authority. But the challenge has been that fund is there in law, but the amount of money that has been set aside by that fund is not there.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la NEMA, badala ya kukubali utepetevu na kutowajibika kazini, ameamua kulaumu taasisi wanazozitegemea kuwapa ripoti na bila kuzithibitisha kutoa mwelekeo, leseni na ruhusa kwa viwanda mbalimbali kutekeleza kazi zao humu nchini. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Naam, karibu tena kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Na moja kwa moja basi kwenye taarifa za michezo ambapo tunaanza taarifa ya Gor Mahia imetoa ushindi wa alama tatu muhimu wakiwa ugenini hii leo dhidi ya wenyeji wao Sony Sugar. Mchuano huo leo ulisakatwa katika uwanja wa Awendo. Gor Mahia ilipata bao lake kupitia kwa Ali Abondo. Matokeo haya yanaashiria kwamba Kogalo wamedhibiti uongozi wao katika jedwali la ligi kuu humu nchini wakiwa na alama 7 mbele ya Thika United. Kwingineko, timu ya Kenya ya kandanda ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 wananuia kujikatia tiketi ya raundi ya pili ya mechi za kufuzu katika ubingwa wa bara Africa watakapochuana na timu ya Botswana wikendi hii. Timu hiyo itakuwa tayari kuwalaza wapinzani wao kwa mabao 4-0 ili kufuzu raundi ya pili. Robinson Okenye anatuarifu zaidi.
Timu ya Kenya ya kandanda ya wachezaji walio chini ya miaka 23 itakuwa na kibarua kigumu wikendi hii itakapochuana na wapinzani wao Botswana. Chipukizi hao walipata pigo kwenye mkondo wa kwanza wa kufuzu bingwa wa Africa baada ya kulazwa na Zebras mabao 3-0 jijini Gaborone. Licha ya kupoteza mechi hiyo, vijana hawa nyumbani hawajapoteza matumaini ya kufuzu mkondo ujao. Stars wananuia kuwapa wapinzani wao wakati mgumu wikendi hii na kufuzu.
We've got 90 minutes to get 3 goals. They scored 3 in 45, so I'm hoping we can score 3 in 90, but goals are hard to come by at the moment.
It seems hard, but we'll get the 3 goals coming on Saturday.
Licha ya safu ya mashambulizi kukosa kutamba kwenye mechi zilizopita, kocha mkuu Bobby Williamson anatumai washambulizi wake watastadika kwenye mechi hiyo. Kocha huyo pia ameviomba vilabu vya humu nchini kuwapa nafasi chipukizi walioitwa kwenye timu hiyo kujiunga kwenye maandalizi hayo.
That's the aim. That's what we've got to try and achieve, but you know it won't be easy. We're not a team that scores a lot of goals, and it's difficult when the main striker, Michael Olunga, is away playing for Gor Mahia today.
Lakini tusipate kufungwa bao hata moja, kwa sababu tukifungwa bao moja itatupatia tena pressure nyingine kubwa sana. So lazima on the defense, lazima tu defend vizuri na tuangalie vile tunaweza funga.
Timu ya Botswana itawasili nchini siku ya Alhamisi. Licha ya kulazwa na wapinzani wao Botswana mapema mwezi jana, chipukizi hawa wana imani kwamba wikendi hii watawazidi maarifa wapinzani wao. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, kwingineko ni kwamba hadhi ya soka humu nchini imedorora kiasi cha kusalia tu katika daftari ya kumbukumbu, huku vigogo wa miaka ya awali wakisalia kuhadithia wachezaji wa sasa jinsi mambo yalivyokuwa katika miaka hiyo ya nyuma. Lakini ni nani wa kulaumiwa kwa kushuka kwa viwango vya soka humu nchini?
Hawa ndio wachezaji waliozua kero na kiwewe katika kanda hii ya Africa Mashariki na Kati. Walipiga soka safi kiasi cha kupigwa dege na nchi jirani, walakini sivyo mambo yalivyo kwa sasa. Eli Adero, Josephat Controller Murila, Tobias Juakali Ochola, George Sunguti, Peter Dao, Ben Musuku na kipa John Busolo alisikika sana hasa katika redio enzi hizo. Ni kumbukumbu tu zilizosalia katika daftari.
Kwanza, wakati wetu tulikuwa tunacheza kwa ajili ya furaha ya mchezo, lakini wakati huu hali ya fedha na kazi imeingia katika mpira.
The current crop of players, the attitude is not right. And from my point of view, I can say that might be the money issue came at the wrong time.
It's very sad tukiona sasa tuna lete foreigners from outside kuja kucheza hapa, whereas sisi tuko at least tuko na wachezaji pia hapa nchini.
Usimamizi duni, ukosefu wa miundo misingi aidha vimechangia kwa timu ya taifa Harambee Stars kutoingia katika mabano ya timu 100 bora, licha ya fedha kuwepo kwa wingi ikilinganishwa na miaka hiyo iliyotupwa kisogo.
Ile tumeanza kuangalia kutoka roots, hizo ndio roots za mpira pale chini, na ile ingependa sana pia tuingilie pia youth, wale watoto wadogo pia tuanze na wao.
Wachezaji saba hao walitumiwa katika uzinduzi wa Nairobi Champions Cup, huku kizazi kipya kikishinikizwa kwa iga. Hassan Juma, KTN Michezo.
Na basi mtazamaji, kufikia hapo si la ziada, bali natamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Nakushukuru sana basi kwa muda wako na vile kutenga muda wako mahsusi na kutizama taarifa zetu. Mie ni Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.